Kitanda na godoro visikusababisha ukaingia kwenye ndoa. Kuna maisha baada ya kuamka. Si unanielewa? Kwa hiyo sio kisa na kitanda na godoro vikafanya ukaingia kwenye katika the marriage. We have the life after the wake up. Si unanielewa? Kwa hiyo endelea kutafuta hela. Nani wanangu?
Kisii mwenye anaweza simama na Ruto ni Embarambamba peke yake.
Kwa nini?
Kwa sababu Embarambamba ako na followers kushinda Matiang'i.
A woman can be weeping. A woman can be wailing and still be lying. Oh God! A woman can be ill and still be lying.
Waongee, si waone tu. We pita tu, achana na nugu ziongee. Utasikiza lugha ya nugu ya nini?
Ukisii hata umpeleke Amerika, utapata wanachonga miwa huko.
What?
Ni ng'ombe ya wapi?
Kwa hivyo mimi nataka kusema kama Matiang'i anataka kusimama na Ruto, kwa Wakisii mwenye anaweza simama na Ruto ni Embarambamba peke yake.
Kwa nini?
Kwa sababu Embarambamba ako na followers kushinda Matiang'i. Matiang'i wachieni polepole atengeneze baiskeli panje huko Germany.
My God.
Sasa ukisema unaniacha unamwachia nani? Mimi ndio kivuruge wako. Ukinishindwa nitwange makofi, nigaragaze, nichape vibao, yaisha tuendelee. Ayo unasema unaniacha, unaniachia nani? Nani atanikubali? Na wewe ndio wa kwangu. I'm here for you forever and ever. Ukinishindwa niweke chini, chapa mabanzi, vuruga, kanyaga. Tuendelee na maisha. I love you so much, I can't live without you.
A man can be suffering. A man can be in a great pain. A man can be in a very critical condition and still be smiling. But a woman can be crying. A woman can be weeping. A woman can be wailing and still be lying. Oh God! A woman can be ill and still be lying. Hi! If this reason is not enough for you to fear women, your own is gone. You are finished. You are finished. There is no remedy for you. Your own is pa, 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 pa. Your own is hell. Fire.
Nimesema utembee mpaka umalize safari ya kuchekwa, ya kutukanwa na watu. Wacha waongee, si wako na mdomo, si waongee, si wako na macho, si waongee, si waone tu. We pita tu, achana na nugu ziongee. Utasikiza lugha ya nugu ya nini? Wewe mtu mwokovu, Bwana asifiwe, na karangi mdomoni, Bwana asifiwe, na rangi mdomoni, na wewe ni shetani. Unaenda kanisa kuua watu. Utaona watu wanatoa sadaka, ye hatatoa.
Don't control life.
Anangojea wakati watu wamekaa, ndio sasa anakuja.
Connecting.
Jaribu wakati mimi niko. Jaribu, try me. Utaona nitakugonga hapo saa hiyo hiyo. Yangu mimi si kanisa, yangu ni kwa jeshi.
I can't accept that.
Tafuta lika yako, don't bring nonsense here.
Uongo hiyo.
Tasema ni uongo. Ni uongo. Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Kiambuki ni mambo gani?
God have mercy upon us.
Kitanda na godoro visikusababisha ukaingia kwenye ndoa. Kuna maisha baada ya kuamka. Si unanielewa? Kwa hiyo sio kisa na kitanda na godoro vikafanya ukaingia kwenye katika the marriage. We have the life after the wake up. Si unanielewa? Kwa hiyo endelea kutafuta hela. Nani wanaume unasikia? Siku moja kaa chini na mke wako muulize anataka mwanaume wa aina gani for friend. Usikie kiumbe kinachojielezea. Yaani siku moja tu amua bana, kaa na mke wako chini muulize unataka mwanaume wa aina gani kirafiki. Usikie kiumbe kitakachojielezea nani. Utashangaa. Yaani kiko na wewe lakini kitataja sifa ambazo huna. Kiumbe hicho.
This life, no balance. Most women can't even stand straight when talking to their boss or their mentor. They'll be like, okay, sir. Yes, sir. Oh, yes, sir. Of course, sir. You are right, sir. Oh, you are so white, sir. But when it gets to your husband, you will become vampire. And in this marriage, If you don't respect me, I will not respect you. Respect is reciprocal. A man who respects you can kill you. But a man who loves you, when a man loves you, oh, you will have long life and prosperity. Most women want the privileges of being a woman, the authority of a man, and the responsibility of a toddler. That is why she will go and do yellow film, blue film, pink film. When she's done, she'll come and tell you, hey, it's my past now. I was so young and stupid. You are still stupid. Onyala.
Nyinyi wenyewe mkioa mkikosa watoto mnatanga tanga kwa madaktari mpaka kwa waganga. Lakini Yesu amekupatia roho yake. Hajapata mtoto hata mmoja umemzalia. Hau. Basi nimetumwa nije nikuamshe. Na mimi si pastor, mimi si bishop, mimi si ark. Really? Mimi sina majina katika hizo. Mimi jina yangu ile kubwa ni Kisirani. Ukitaka tu fujo wewe kuja. Hata nitatoa hii koti ni ya nini mnanivalisha makoti hapa na joto hii yote. Mpaka nifunge tai. Sijui alifunga tai alikufa akaachia watu laana hiyo. Ati huwezi kuonekana mzuri kama hujafunga tai. Nimesema sitafunga.
Ila Kenya, imagine mtu anakosa cha kuiba anaiba gari la polisi. Yaani mtu amekosa vya kuiba, anaamua aibe gari la polisi. Hiyo ni Kenya hiyo. Mtu amejaribu kuvunja nyumba ameshindwa, amejaribu kunanili kuiba wake za watu ameshindwa, amejaribu kuiba watoto ameshindwa, ameenda kuiba gari la polisi. This is Kenya. Yaani kiufupi ameenda kuibia serikali ambayo serikali ndio inayomtunza, ndio inayomjengea barabara, ndio inayomjengea hospitali, ndio inayomjengea nini, inayomletea shule. Ameenda kuibia polisi. Na akishikwa anapelekwa polisi. Yaani kiufupi alipoiba ndipo anapoenda kujibu mashtaka yake. Kenya mtu kaibia polisi na akishikwa anapelekwa polisi. Jamani, si uibe hata masufuria huko, nguo za watu wanaanika nje. Mkenya huyo kaiba gari la polisi. Kenya.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.